Na mtazamaji wa Manara TV, ni kipenga cha mtaa kama ilivyo kawaida kuzungumza na mashabiki wa timu zote katika kile ambacho kinaendelea kuhusu ligi za NBC, lakini pia michuano ya CAF Champions League, bila kusahau African Football League. Tayari Simba ameshamjua mpinzani wake anayekwenda kukutana naye, lakini pia bila kusahau Young Africans amemjua mpinzani wake Al Merrikh kutokea kule Sudan. Mimi naitwa Betha Mswaga, niko hapa kuzungumza na mashabiki nipate kujua nini hasa ambacho wanatamani kukiona katika mchezo wao wa michuano ya African Football League. Mambo vipi?
Safi, tunamshukuru Mungu alhamdulillah. Jumatatu njema leo.
Uchebe sisi ni pipo, hatimaye tumekutana kwa mara nyingine tena.
Ni kweli Uchebe Online na Manara Online tumekutana. Ndugu yangu alikuwa Simba huyu kindakindaki. Lakini unajua tena mwingine unafanya kazi katika hivi vilabu kwa ajili ya maslahi, ukiona maslahi madogo unaenda klabu chingine. Kwa hiyo sikatai.
Sawa. Sawa, Simba amepangiwa na Al Ahly.
Naam.
Nini hasa ambacho unakiona katika mchezo huo? Ukiangalia ni timu ambayo tumezoea kuona ikiwa inawazidi kwa upande wa matokeo.
Ni kweli Al Ahly ni timu kubwa na Simba ni timu kubwa. Ukiangalia Al Ahly ni mabingwa watetezi wa klabu bingwa barani Afrika. Mwezi miwili tu nyuma au mwezi mmoja na nusu wametoka kumfunga Wydad Casablanca na kuchukua kombe. Walishinda Misri goli 2-1, wakaenda pale Morocco wakashinda, wakatoka 1-1. Kwa hiyo aggregate inakuwa ni 3-2. Kwa hiyo ukiangalia sisi Simba na Wydad tulipokutana hapa goli moja na kule goli moja. Lakini hawa wawili Simba pamoja na Al Ahly mara ya mwisho kukutana walikutana katika uwanja wa Benjamin Mkapa katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Simba akashinda goli moja la Jose Miquissone, wakaenda kule Simba wakafungwa goli moja. Kwa hiyo unakuja kuona ni 1-1. Kwa hiyo naanza kuichukua Simba na Al Hilal, Al Ahly pale. Siichukui Simba ile ya kwanza iliyopigwa 5 kwa sababu tulikuwa wageni katika mashindano hayo. Ni mara ya kwanza Simba inaingia katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika katika hatua za makundi. Ilikuwa kipindi kirefu Simba hatukuyaona makundi yanachezwa vipi. Hata leo Yanga watakapoingia katika makundi, hata wakipigwa 7-5 si ajabu, kwa sababu ndio mara yao ya kwanza ndani ya miaka 26 Yanga hawajai kuyaona makundi ya klabu bingwa barani Afrika.
Mbona umeanza kwenye 7-5?
Sisi tulipigwa 5-5, akaja AS Vita akatupiga 5, kaja Al Ahly katupiga 5. Tunasema ukweli, uzuri wa mashabiki wa Simba huwa hatufichi. Tunasema ukweli. Lakini tulikuwa wageni katika yale mashindano, lakini angalia tulipokuanza kuyazoea. Angalia mechi ya pili kwa kukutana na Al Ahly, Al Hilal, Al Ahly. 1-1 hapa moja na kule moja. Tulipokutana na AS Vita, umeona tulimpiga nje ndani. Umeona Simba inapokuwa. Kwa hiyo tusiichukulie Simba ile. Kwa hiyo Al Ahly ni kweli ni wakubwa, wametuzidi. Sio kama sisi, sio kama Yanga kuwa hawataki kukubali ukubwa wa Simba. Umeona mpaka leo wakwambia Yanga ndo wakubwa kuliko Simba. Kwa hiyo sisi tunakubali, tunamheshimu Al Ahly, lakini katika dakika 90 tunaamini tumeiva sasa hizi kucheza na vigogo, tumeiva. Tukumbuke tumecheza na Wydad Casablanca ambaye alikuwa bingwa mtetezi katika kombe la klabu bingwa barani Afrika 1-1. Na uangalia ule mpira tuliocheza kule ulikuwa ni wa ushindani. Lighting ilikuwa tungeshinda goli 2, ina maana leo hii tungekuwa tunazungumza mengine, pengine Simba ingelinyakua kombe la klabu bingwa barani Afrika. Lakini kutokana na kutokutumia uwanja wetu wa Benjamin Mkapa vizuri, tukashinda goli moja na kule moja, tukaenda katika mkwaju wa penalty. Kwa hiyo tushajua wapi tunakosea katika kucheza na hivi vilabu vikubwa, tushajifunza.
Hapo hapo wanasema eti nyinyi mlikuwa mnawataka Mamelodi.
Mimi nilikuwa namtaka huyu huyu.
Huyu huyu.
Huyu huyu. Huyu Al Ahly ndio nilikuwa namtaka. Yaani kweli vile, haki ya Mungu mimi nilikuwa namtaka huyu Al Ahly.
Ndio.
Kwa sababu gani? Ili uwe bora lazima ucheze na bora. Yaani huwezi kuwa namba moja kama hujaenda kumwangusha mtu namba moja. Yaani leo hii tumemwangusha Horoya namba 7, alikuwa anashika namba 7. Umeona tulipompiga goli 7, sisi sasa hizi ndio tunashika namba 7. Sasa lazima umwangushe namba moja naye ushike nafasi ya namba moja. Ili uende kwenye makundi, nakupa kanuni hiyo. Ili uende katika makundi ya klabu bingwa barani Afrika, ni lazima ukutane na waliozoea kucheza makundi barani Afrika. Si umeona? Yanga kapangiwa na nani mwaka jana? Al Hilal ya Sudan. Kwa sababu Al Hilal mara nyingi anaingia katika mashindano ya klabu bingwa. Mwangalie Vipers alipangiwa na nani? Na TP Mazembe. TP Mazembe baada ya kutolewa akaingia Vipers. Mwangalie Simba anapopangiwa, hapangiwi na zile timu ambazo zinaingia katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo kila sehemu kuna kanuni yake. Umeona Yanga mara hii kapangiwa na nani? El Merreikh, kwa sababu El Merreikh anaingia sana kwenye makundi barani Afrika. Kwa hiyo ili ushike nafasi ni lazima umtoe mtu ambaye anashiriki mashindano ya klabu bingwa kwenye makundi ili uingie wewe.
Kwa hiyo na sisi Simba tunajua ili tushike nafasi moja barani Afrika, sio kwenda kumtoa Mamelodi, sio kwenda kumtoa sijui Yanga, sio kwenda kumtoa Al Hilal, sio kwenda kumtoa El Merreikh. Ni lazima upambane na Al Ahly kwa sababu ndio namba moja barani Afrika.
Wapinzani wanasema kwamba nyinyi wamezoea kuwaona robo robo. Nini hasa ambacho unaweza kuambia wale ambao wanasema kwamba nyinyi mmezoea kuishia robo?
Kweli sisi tumeishia tumependa kuishia robo, lakini angalia robo yetu leo ina manufaa. Umeona leo robo yetu ndio inatupeleka katika mashindano ya Super League. Yaani katika michuano hii hairuhusiwi kucheza chini ya miaka 18. Kwa hiyo ina maana robo yetu sisi imetufikisha kuwa ni miaka 18. Tushapindukia miaka 18. Huyu ambaye anayetucheka robo, na ndio maana anachomekea, ni mwanafunzi wa darasa la kwanza. Yaani shule za msingi kama hujachomekea mwalimu ama atakupiga bakora au atakupa adhabu ya kwenda kuokota makaratasi. Ila chuo kikuu kama hujachomekea mwalimu akupiki bakora, wala mwalimu akwambii nenda kaokote makaratasi. Kwa hiyo hawa bado hawajakuwa, na ndio maana hata rais wa FIFA juzi akasema baadaye, yani timu zikishakuwa na zitaongezwa 20. Kwa hiyo wasubiri mwakani na wao wanaweza kawa wanafikisha miaka 18 mwakani wakacheza hiyo michuano.
Ehe.
Kwa hiyo sisi robo yetu hii ndio imetufanya sisi tukue. Kwa hiyo ni jambo jema.
Kwa hiyo mwananchi kwenye mashindano hayo bado ni mdogo sana.
Hajafika miaka 18, huruhusiwi, huruhusiwi kweli vile.
Bwana bwana. Eh?
Huruhusiwi kama uko chini ya miaka 18, yani hata kuizungumza hii michuano huruhusiwi.
Ndio.
Yaani acha kucheza, wewe mshabiki, huruhusiwi.
Lakini wao wanasema wana balaa uwanjani.
Balaa gani? Balaa unacheza na Asasi ndugu yangu, balaa una Asasi.
Ndio.
Hiyo balaa unacheza na KMC. Balaa gani hilo? Balaa cheza na Wydad Casablanca, balaa cheza na Mamelodi, balaa cheza na Al Hilal. Kwa hiyo tutoke huko kuwazungumzia timu ambayo haina mipango, twende kwenye timu ambayo ina mipango. Saa hizi ndugu yangu, mwandishi wa habari, Simba tumepangiwa na kucheza na Al Ahly tarehe 20 mwezi wa 10.
Ndio.
Lakini kabla tarehe 20 katika mwezi huu wa 9, tarehe 16 tunaenda kucheza na Power Dynamo. Baada ya hapo tarehe 30 tunaenda tunamalizana naye hapa Dar es Salaam Power Dynamo. Kwa maana hiyo sasa mashabiki wa Simba, viongozi, benchi la ufundi, wachezaji, mazoezi yao, kujipanga kwao, tunaenda kujipanga mechi ya tarehe 20, tarehe 20.
Ndio.
Kwa sababu gani? Yule ni mkubwa. Usifanye mazoezi ya kwenda kumtoa Power Dynamo, utafeli tarehe 20. Tunachukua mazoezi mazito ya kwenda kumtoa kigogo. Yaani mimi nasema kweli, ili tumtoe, mashabiki tujipange, viongozi wajipange, wachezaji tujipange. Ina maana tutakapochukua mazoezi ya kwenda kumtoa Al Ahly, huyu Power Dynamo kama unamsukuma mlevi. Yaani unapojitayarisha kucheza na Al Hilal, alafu unakuja Al Ahly, alafu unakuja kukutana na Yanga.
Ndio.
Yaani unamuuliza sijui nikupige ngapi?
Yeye mwenyewe.
Kwa sababu wewe una mazoezi yako, ushachukua mazoezi ya nani? Ya kwenda kumtoa nani? Yaani unaenda kupigana mfano kama na Hassan Mwakinyo. Na hapo hapa mbeleni unakutana na Mandonga. Wewe Mandonga anamwambia nikupiga raundi ya ngapi? Kwa sababu mazoezi uliochukua ni Hassan Mwakinyo.
Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo mimi naamini tangu juzi, kwa sababu juzi draw inapangwa na nimemuona Miquissone amefurahi sana. Amefurahi sana.
Kukutana Al Hilal, Al Ahly.
Ehe, amefurahi sana. Huyu Kramo amefurahi sana. Yule Somba Somba na yeye amefurahi sana. Yaani wachezaji wamefurahi. Kocha anasemaje?
Ehe.
Hii ndiyo njia ya kujisafisha na hii ndio njia ya kuipeleka Simba katika mafanikio. Sisi mara hii mechi tatu, hebu angalia ndugu yangu. Mechi tatu tunacheza na Al Ahly, tukimaliza Al Ahly tunaenda kucheza na Petro di Rwanda au Mamelodi. Tukimaliza hapo tunaingia finali. Mechi tatu zinaenda kutupa B27. Ukichukua ukijumlisha na hii B5 ambayo ya maandalizi unapata B32. Hiyo ni bajeti ya wizara. Hela hiyo B32 ni bajeti ya wizara.
Bilioni hizo.
Ukichukua hiyo B32 ni bajeti ya nchi ya Kigali ya Rwanda.
Sawa, Simba mpo katika michuano ya klabu bingwa lakini pia mpo katika ligi kuu. Pengine ratiba hii jinsi ambavyo ilivyo haiwaathiri Simba kwa namna moja ama nyingine kuelekea katika michuano hiyo ya African Football League?
Kutuathiri haituathiri kwa sababu gani? Sisi tunafanya mazoezi ya Super League. Ina maana unapofanya mazoezi ya Super League, unapokutana na Namungo, unapokutana na Yanga, yani kama friend match. Umeelewa? Kama juzi tumefanya mazoezi tukacheza na Kipanga tukampiga goli 3. Kwa hiyo ina maana sisi tunapofanya mazoezi ya Super League, unapokwenda kucheza na Yanga katika ligi, unapoenda kucheza na Namungo katika ligi, unaenda kucheza na Power Dynamo katika klabu bingwa, yani ni kama zile sasa tunaita mechi za kirafiki. Kwa hiyo tukichukulia vile ina maana hazitotuathiri. Lakini hatuwezi kwenda kukaza mbele ya Yanga, hatuwezi kukaza Power Dynamo. Hapo tutatengeneza majeruhi mengi. Kwa maana hiyo, kwanza Simba katika msimu huu ndio timu ambayo kwa Tanzania inacheza michuano mingi. Lakini juzi nimemsikia mdhamini wetu wa jezi Anaenda kutengeneza jezi ya Super League. Kwa hiyo Super League.
Super League.
Kwa maana hiyo ukiangalia klabu pekee inaenda kuandika historia katika mwaka mmoja kwenda kuzindua jezi tatu. Tumezindua jezi ya ligi, tunaenda kuzindua jezi ya Super League, tunaenda kuzindua jezi ya makundi ya klabu bingwa.
Klabu bingwa.
Jezi ngapi hizo? Tatu.
Tatu.
Hawa ndugu zetu wao watavaa jezi hiyo hiyo tu moja. Michuano yote wanavaa jezi hiyo hiyo moja. Kwa hiyo unakuja kuangalia ukubwa wa klabu ya Simba. Na mimi niwapongeze viongozi wangu kwa kuitengeneza Simba kuwa kubwa. Tuache ubishi. Simba kusema ukweli katika soka letu la Tanzania ndio wamelipandisha. Umeona? Lazima watu wanasema nabii akubaliki kwao. Sisi hapa Tanzania hata TFF walikuwa wanapanga ratiba, wanajipangia tu ratiba yao, hawajui kama timu zinaenda makundi. Umeona? Kipindi hicho unacheza na Zarani, hii Zarani ilikuwa inatutoa. Mechi moja unatolewa. Asasi unatolewa kwa sababu viongozi wetu walikuwa hawafocus mashindano ya kimataifa. Wachezaji wetu walikuwa hawaangalii michuano ya kimataifa. Hata TFF walikuwa hawaangalii michuano ya kimataifa. Lakini Simba kwa mara ya kwanza alipokuja hapa Uchebe, kocha wetu Uchebe akatupeleka makundi. Baada ya pale sasa kuja kuona TFF kumbe ile hela wanaopewa Simba na wewe unapata ni chama cha soka, wakaanza kuya promotion haya mashindano.
Ndio.
Umeona? Leo hii tumeona Yanga na wao wamewekeza nguvu katika michuano hii. Kwa hiyo ina maana soka letu hili la Tanzania limekuwa kwa sababu ya Simba. Leo unamuona Yanga anaanzia ugenini, sio kwa sababu ya Yanga ni giant. Yanga na Al Merrikh, giant ni Al Merrikh kwa sababu Al Merrikh washaingia makundi mara nyingi. Yanga hajai kuingia.
Uchebe.
Yanga kacheza ugenini kwa kupitia pointi za Simba. Umeona? Azam kaenda ugenini kwa kupitia pointi za Simba.
Bwana, mnakubaliana naye?
Umeona?
Njoo. Mnakubaliana naye?
Anaongea kwa kichwa chake mwenyewe, kichwa chake mwenyewe, mawazo yake mwenyewe.
Kwa nini? Kwa hiyo kubwa Yanga, kubwa Simba.
Kubwa Yanga.
Kubwa Yanga.
Yeye hajui ameingia kwenye Super League kwa sababu gani, hajielewi, hajui,
Mwambie, njoo mwambie kwa sababu gani? Njoo mwambie kwa sababu gani?
hajui. We mwache, mwache amalize.
Mpe sababu. Bwana, watu wanakataa ujue. Watu wanakataa.
Unajua mimi nazungumzia mpira. Mimi huu mpira nimeusomea. Nina degree 7 kwa ajili ya mpira. Umeelewa? Mimi sizungumzii porojo, mimi hapa nazungumzia mpira. Yaani mwaka jana Azam kacheza shirikisho, kaanza raundi ya ngapi? Si kaanza raundi ya pili. Azam kashai kuingia makundi. Azam alichukua pointi za Simba. Umeona? Ukimwangalia Al Merrikh, ukaiangalia na Yanga, yupi ambaye anacheza makundi mara kwa mara? Kwa nini Yanga anakutana na Al Merrikh ambaye Al Merrikh anacheza makundi mara kwa mara? Kwa nini Yanga? Hebu jiulizeni, kwa nini Yanga anaanzia ugenini anamalizia hapa? Zile ni pointi ambazo tumeziweka sisi Simba, sio ugiant. Umeelewa? Sio ukubwa wa klabu ya Yanga. Yanga bado wadogo.
Bwana, kuna mtu anabisha hapo.
Umeelewa?
Kuna mtu anabisha anachokiongea. Kuna mtu anabisha?
Mimi nabisha.
Ehe, tuambie kwa nini unabisha?
Nabisha hoja zake hazina mashiko.
Nani giant sasa hapo kati ya Yanga na Al Merrikh?
Giant katika nani na nani? Yanga?
Yanga na Al Merrikh.
Giant. Yaani giant upi unaozungumza wewe? Sababu ukizungumzia ukubwa, yani ukizungumzia ukubwa sasa hivi kwa current ya sasa hivi Yanga Africans ndio kubwa kuliko hiyo timu unayozungumzia.
Ukubwa mpaka kuingia katika michuano hiyo. Lakini watu wanasema Simba ndo wazoefu wa michuano hiyo.
Ndio maana yani uzoefu Yanga ashakuwa mzoefu, ndio maana aliweka pointi 3 kule nani CAF kule, ndio mzoefu kuliko timu yoyote Tanzania. Huyu ndio mkubwa. Na pia katika michuano hii ya CAF hii Yanga ndio kacheza finali mwaka jana tu hapa. Umeshaelewa? Na rais wa FIFA wa CAF na wajumbe wa FIFA walikuwepo mji wa nini wa wapi ule? Algeria kule, sawa? Clement Mzize anaenda kuveshwa medali. Alipomvesha Clement Mzize tu medali yule rais wa CAF yule Motsepe kaondoka kabisa, akisema finali hii ikibidi hawa ndio wenye haki zao, wakiwepo kina Eto'o kina nani kina nani. Huo ndio ukubwa, ndio inabidi ujivunie kitu kama hicho.
Kwa hiyo tukiweka mezani hapa Simba na Yanga, ukiambiwa umchague giant hapa utamzungumza nani?
Mshaelewa? Mimi Yanga mapema tu.
Yanga.
Yanga mapema tu. Mama wewe. Ha, wewe.
Jamani, Yanga.
Wewe. Sasa nikwambie kitu. Yaani iko hivi. Unajua unashindwa kuelewa. Ukienda kwenye msimu mwaka jana, sawa? Katika Yanga na Simba, aliovuna pointi nyingi Yanga kuliko Simba. Sasa sawa? Simba anavuna 15, Yanga anavuna 20. Sawa? Sasa iko hivi, kwa watu wenye akili zao wanasema mwanafunzi aliyeingia kwenye mtihani msimu mmoja akavuna hesabu nyingi Alafu huyu kila siku anasema huyu aliyevuna msimu mmoja akienda mara tano inakuwaje? Kwa hiyo 20 ya Yanga ile iweke kwa miaka mitano inakuwa na ngapi? Point. Iweke na kwa ngapi hiyo? Sasa hivi vitu hiyo ninyi mnazungumza kibla bla, mshewe, hii mnazungumza kibla bla. Na nakwambia na kuhakikishia. Naona msimu huu wale wamsemaje, wewe Yanga unaenda yule Msudani yule Mereki. Kampige yule, sababu Yanga ndio wana historia kupiga nje ndani. Msimu uliopita tumepiga watu watano nje ya Tanzania. Si umeelewa? Kwa hiyo sasa anaenda kumpiga kule tatu, sababu sasa hivi wazee tano tano. Akija pale, akija Chamazi tano, Sukudu tano, sawe, Maxi tano, sawe, Pacome tano, anapigwa tano. Si umeelewa? Kwa hiyo sasa angalia sasa tukiingia hatua ya hiyo nini ya makundi, sawa? Yaani hatua ya mpira hauna kujifunza. Yaani klabu ya Simba au Yanga leo kunaambia ukiingia makundi huku unajifunza swala uongo. Yanga huyu huyu ashacheza na huyo huyo nani huyo National Ahli. Mechi ya kwanza hapa mwaka wa kwanza tukampiga goli moja, Cannavaro anafunga. Tukaenda kule tukapigwa moja. Tunaenda kwenye matuta Banuzi sana tukosesha. Tunaondoka. Msimu wa pili tukapanga nao hapa 1-1. Tukaenda kule 2-1 tunafunga goli ya jioni. Si umeshaelewa?
Lakini mashabiki wa Simba anasema nyie mmepewa rais rais, ndio maana mnakuwa mnashangilia sana.
Tumepewa?
Wa rais rais.
Wala si rahisi vipi yani?
Yaani asasi hao rais wa Elmeriki wa rais.
Yaani wale mabingwa kwenye nchi yao.
Ukichanganya na matatizo waliokumbana nao katika nchi zao.
Yani wale ni mabingwa kwenye nchi yao. Yaani hayo hata Yanga wakati sisi tunaungaunga na Super Glue miaka ya nyuma, tulikuwa tunasema nyinyi Simba mnashinda sababu ya corona. Si umeelewa? Kumbe sisi hatujitathmini kwamba timu yetu nayo hii haipo sawa sawa. Watu wakakaa chini wakachora. Hersi Said Engineer, professional wa mpira Tanzania. Hersi Said Engineer, professional wa mpira Tanzania. Angalia vina hivyo. Umeshaelewa? Huyu baada ya kuchukua urais, akakaa akachola, akaita La Liga, akaita kina nani kina nani, jamani, kwani hebu tupeni mfumo wa mipira sasa hivi. Tunataka ile ndoo lile la Afrika lile lije hapa.
Imejaa.
Sio umeshaelewa? Tunataka ile ndoo ya Afrika ile ije hapa. Sasa kama ndoo ya Afrika inakuja kujaje? Umeshaelewa? Sababu si mwaka robo nini sasa tutaki. Unaona? Baada ya kutengeneza mipango hii ya kwanza tukasema kwanza hatukurupuki kule. Tunaenda kwanza shirikisho. Tuangalie kwa mwaka huu tunaishia wapi? Tukagonga finali. Baada ya kugonga finali, bahati mbaya 2-1. Tunaenda kule ndani yani Afrika nzima, duniani kote, wale nini wasema wakala wamekuja pale kuja kuangalia. Tunatafuta mtu goli moja bila na naomba mpira uishe, wana unarusha mabomu nini kila kitu. Watu anauliza, yani mtoto wake Samuel Eto'o, amekaa hivi. Anauliza baba ile timu toka wapi? Akasema hiyo toka Afrika Mashariki Kati. Sasa mbona kombe na kabisa wale wanasema huo ndio utamaduni wetu Afrika, bado ile gonoge nini bado lipo. Akasema baba, acheni kutuchanganya bwana. Mabingwa wale.
Mtani kama Kaloa hapa bwana. Kama Kaloa.
Iko hivi.
Vipi unamuonaje akienda kukutana na Al Ahly kule Misri?
Nani?
Huyu hapa mtani.
Sasa hapo ndio pato zaidi hapo. Hapo sasa pato zaidi. Iko hivi. Unaona Yanga kamfunga nani? Kamfunga nani? Kamfunga KMC. Kafunga ngapi KMC? Yes. Sasa mfano wake kwa hivi. Yaani Yanga anapoenda kukutana na KMC, anachongana yeye ni kuchukua pointi 3 kwa KMC. Yaani akipoteza hata kwa suluhu au kifungwa, Watanzania wote na Yanga wenyewe kwanza wanatoka kwenye njia. Sababu Yanga yeye lengo lake kwanza ni nini? Kwenda kuchukua ile ndoo ya ligi. Sasa anapokutana na KMC, ile ni level tofauti, sawa eh? Yaani kiwekezaji, kiwanunuaji wachezaji, maposho, kila kitu. Anategemea moja kwa moja mimi nenda kuchukua pointi 3. Sasa yani naama hapa sasa nahamia huko sasa kwa National. Kwa hiyo unapokwenda kukutana na National na Simba, yani National anasemaje? Simba mimi nikimfunga goli 1 bila, nikifunga 2 bila, sawa? Yani mimi huyu sasa kama amenidhalilisha. Hili lengo langu mimi sababu kwenda kuchukua ndoo. Sababu ile ndoo ile mpaka sasa hivi. Kwanza first one lazima umweke National. Kwamba hii ndio mwenye ndoo yake. Hiyo ndio kapu yao wanacheza kesho kutwa hiyo. Sawa eh? Kwanza cha kwanza, eh?
Ndondo Cup.
Sasa kombe lile lina mamlaka gani? Ulaya mlikataa lina mamlaka gani lile? Uvi bwana wewe, hapo mwananchi bwana. Ile ndio kapu yao. Cha kwanza kabisa. Yule National anasema nenda kuchukua ile ndoo. Alafu wa pili unakuja kumweka Wydad. Anasema nenda kuchukua ndoo. Wa tatu unamweka Mamelodi Sundowns. Nenda kuchukua ndoo. Wa nne unamweka TP Mazembe. Si umeshaelewa?
Yaani TP Mazembe na yule nini, yule na Esperance ya Tunisia. Yaani TP Mazembe ni mkubwa kweli yani. Sababu ana nyota 5 na mwamba. Yaani yule Mazembe yule tuliyempiga sisi kwenye shirikisho kule, nje ndani yule. Yaani mkubwa kabisa kuliko hata yule nani, yule Esperance ya Tunisia.
Kwa hiyo atoboi nusu finali.
Nusu finali nimerudia tena, yani nimekupa mfano wa nani KMC na Yanga kwamba huyu atajipapatua hapa. Sababu hapa kwa Mkapa hapo ndio hivyo tena mshelewa. Utakuta yani ile pu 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 ukipata goli lao hilo hilo mpaka wazungu wanaulizana kwa nini mkoje kuaja mpira wao basi elelewi. Lakini sasa angalia, fanya hivi pa pa chapati ile inapigwa yani ile inakaushwa huku na huku ile. Huku pia afu sasa huku pili huku sasa ndio unakausha kabisa afu unafuna. Atapokwenda kule sasa. Kule sio ile Alexandrusu nini? Asepo tafuna goli 5 msimu huu. Wale she dada prison yao wasema kwa Ulaya ujue. Sawa. Alafu usajili uliofanya, yani wamesafisha wachezaji wengi, wakiwepo yule mwenye kitambi wale mleta wao, wale nirudisha hapa yule. Ambaye amekaa miaka 3 pale amecheza mechi 2. Unaona mechi 2 tukacheza yule nani? Yule nani? Yule mita 1.5 yule. Sasa mita 1.5 hivi. Watu wa Kongo wale kwa pepekana wanatumia zamani wale kwenye mziki wake. Umeona? Yaani yule amecheza mechi 2 tu sister. Yaani kitu cha ajabu sana mwandishi. Sasa wale watu wameweka usajili mkubwa. Yaani usajili weka wamechukua watu mpaka kutoka Brighton. Wamweta pale mwaka huu. Mshelewa. Yule Pistao yule, yani kwa kikosi cha mwaka huu nilivyoangalia mimi nimekisoma kile. Kama asipotoka hesabu. Sasa angalia, wa inna lillahi rajiun. Yaani Pistao atoke hesabu. Pistao yule mwamba inabidi anakaa hivi yani anasubiria. Kuna watu wafanya kazi. Sasa ndugu yangu huyu ana nani? Ana mtu mmoja anaitwa Onana. Onana, mshelewe, mwana mitindo kama ulivyo nywele kichwani huko. Kweli jamani? Acha hapo, sawa. Ana mtu mmoja anaitwa Ngoma, anaenka mpaka kwenye meno. Mshewa, akikimbia ananyata hivi. Yaani anakimbia yani ile kimgandisho mgandisho ambaye wale Al-Hilali Mdumani kacheza mechi moja tu siku tena alitokea sabu dakika 80 wanacheza na National Ahli ndio anaingizwa, lakini sisi tunacheza naye wale kile kwenye ubingwa wanatuondoa wale, yule hayupo sawa, kachua miguu yake kafungia hivi kama Muhimbili amevesha antena hivi kavunjika miguu, umeshaelewa? Leo ndo mchezaji anategemea wao, wana mtu Onana, umeshaelewa? Forward John Bocco. Jamaa John Bocco huyu sasa hivi tunasema jamani, akili nataka
Lakini wanasema kwenye kijiji hapakosi wazee.
Wazee watakuwepo lakini washaenda kutafuta. Yaani mzee anakwambiaje? Hizi hela mwanangu usitumie vibaya. Yaani ndio ushauri wa mzee huyo. Yaani hizi hela usitumie vibaya. Umepata milioni 20 mwanangu, jenga kibanda, jenga hivi, jenga hivi. Lakini ikitokea vita, yule mzee unamwacha pale pale, wewe mbio, wewe kijana.
Kwa kumalizia tu, kwa kumalizia.
Kwa kumalizia.
Wale waliokuwa wanasema kwamba Nimesoma.
Umeshiba madini, kwanza umeshiba madini?
Kwa kumalizia.
Kwa kumalizia.
Wale waliokuwa wanasema Yanga bila Mayele hakuna kikosi, unawaambiaje hapa?
Yes. Da, we dada wewe. Wewe dada patamu kweli. Yaani imetoka shida, imekuja balaa kubwa la mafuriko. Imetoka shida, imekuja balaa kubwa la mafuriko. Sume na vizuri. Yaani leo Pacome Zouzoua huyo hapo. Zizu, mshelewa Zizu, sawa. Wakati anachukuliwa na Yanga Africans, baadhi ya mtaa Ivory Coast waliandamana. Wanasema mchezaji huyu sio kwenda kucheza Tanzania, anaenda wapi? Wanasema Yanga huyu anamchukua. Kama ameenda Aziz Ki, ameenda yule Yao Yao Kouassi jeshi. Wewe nani usije? Wale kule wakaandamana, wakasema huyu ilikuwa Ufaransa, akacheza UNESCO, akacheza Monaco, akacheza sijui. Yani hata PSG wanaweza kufikiria huyu mwamba. Mshelewa, lakini wewe wanamchukua Yanga anakuja. Ndio maana angalia mechi mbili tu, mechi mbili alizocheza, mechi mbili. Mechi ya kwanza kabisa kantegua yule golikipa KMC na ni mbavu hapa. Ndiye goli lake lile. Alienda we, mbavu toto ka. Mechi ya pili Asasi yule golikipa katoka na ogo. Kwanza hapa hadi hapa. Yule mwamba mshewa. Sasa unapozungumzia hivyo, yani uangalie Yanga ameondoa watu gani, wameingiza watu gani. Watu wengi sasa hivi ni watu ni balaa kuliko, ndio maana Yanga anakuambiaje? Sisi tunataka ndoa ya Kiafrika sababu nyinyi Simba mnaleta masiala mengi. Nyinyi kweli mnafika robo pale kijanja ujanja, lakini aina ya usajili wenu unaonekana kawaida. Hivi leo unanze Bocco, unanze Kapombe, unanze Shabalala.
Unaanza Saido, akili nataka mwili unakataa. Yaani akili nataka iende pale, lakini mwili unakataa. Una nani? Unaanza nani? Unaanza Chama. Umeshaelewa? Dakika kadhaa tu ameshaondoka. Angalia Gamondi huyo. Gamondi yani zinapigwa 5. Yeye anasema vijana bado nataka 7. Kocha wa upande wa pili sasa huko timu haina muunganyiko kwa Kenya. Umeshaelewa? Akishinda moja tutamkuta huyu. Mara amekimbia. Wapi? Kikosi cha Simba wanaweza kuwa na kocha mzuri, namalizia, wanaweza kuwa na kocha mzuri Simba, lakini aina wachezaji walikuwa nao kutakuwa muda mrefu sana kutokana na wachezaji wale hawakimbie anavyotaka yule principal za kocha. Huyu Yanga Afrika kocha huyu kwanza Margentina anapenda mpira wa kasi kugongana bara la Amerika hilo. Na vijana alikuwa nao kina nani hawa nani kina Max Nzengeli, umeshaelewa? Yani anacheza role pale ndani pale. Umeshaelewa? Hapa yupo, hapa yupo. Ndio maana hata mechi ya Simba na Yanga ile Tanga ile. Umeshaelewa? Simba ameshikilia bomba wewe akasema tu bana twende kwenye matuta huko. Mungu nisaidie. Umeshaelewa? Kutoka riziki swanze mkumba, riziki ya Mungu. Umeshaelewa? Wamefanikiwa, wampira kwenye matuta wanashangilia, lakini muda ndani ya dakika 90 walikuwa kwenye chupa namna hii wanachungulia hivi. Yanga wanatawala mpira lao wanavyotaka namna hii. Sikufichi.
Bwana umetisha.
Yeah, yes.
Naona washabiki wa Simba ameloa bwana hapa.
Yeah.
Mtazamaji wa Manara TV, bila shaka utakuwa umeweza kupata tambwe za mashabiki kutoka katika kijiwe hiki cha Karume, na hii ilikuwa ni kipenga cha mtaa kama ilivyo kawaida yangu. Young Africans wanasema, waliokuwa wanasema Young Africans hawawezi kutinga katika hatua ya makundi, wao wanasema hapa ni wapi. Lakini pia mashabiki wa Simba Sports Club wanakwambia tabu iko pale pale. Mimi sijui ligi itamalizikaje, itakuwaje, mimi sifahamu. Endelea kusalia nasi Manara TV mpaka wakati mwingine.